Kristo anawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika video hii fupi ambayo nawaleteni kwenu inahusu namna ya kutafasiri Biblia, japo nitaifanya kwa ufupi sana. Kuwa na uwezo wa kusoma Biblia ni kitu kimoja na kuwa na uwezo wa kuitafakari, yaani kuelewa kwa usahihi hayo uliyoyasoma yana maana gani katika mazingira yako na wakati wako ni kitu kingine. Kuna njia tatu zinazotumika kutafasiri ujumbe wa maandiko ya Kibiblia. Katika njia hizo tatu, njia pekee inayokubaliwa na wataalamu wengi wa maandiko ya Kibiblia ni Hermeneutics. Ujumbe wa Biblia huwa na maana moja kuu ya msingi ambayo ni muhimu kuibaini kabla ya kuanza kuweka maana binafsi kama tunavyofikiria sisi wasomaji. Kwa kufuata kanuni zinazoelekezwa katika njia hii ya Hermeneutics, itamsaidia msomaji wa Biblia kujiepusha na kuleta upotoshaji au uzushi katika imani au mafundisho ya Kikristo. Kwa ufupi, Hermeneutics ni nini? Katika kujibu swali hili la Hermeneutics ni nini, kwamba Hermeneutics ni sayansi ya kutafasiri Biblia ambayo inajihusisha na namna ya kutafasiri ujumbe wa Biblia. Hermeneutics ina kanuni nyingi zinazotumika katika kutafasiri Biblia. Kanuni mojawapo inayotumiwa zaidi na wataalamu wa Biblia ni Historical Contextual Hermeneutics, yani HTC. Naomba nifafanue kanuni hii ya Historical Contextual Hermeneutics kwa ufupi. Katika kanuni hii, msomaji anatakiwa kujiuliza maswali yafuatayo ili kuweza kupata maana halisi iliyokusudiwa katika ujumbe wa Biblia. Maswali hayo nitayaeleza kwa ufupi, ambayo ni matatu. Swali la kwanza, mwandishi anamaanisha nini katika ujumbe huu? Swali la pili, ujumbe huu ulikuwa na maana gani kwa wasikilizaji au wasomaji wa mwanzo waliokusudiwa na mwandishi? Kwa mfano, katika swali la pili tukisoma barua ya Paulo kwa Wagalatia sura 3 aya ya kwanza, Mtume Paulo anajaribu kutumia lugha ya ukali kidogo. Kwa mfano maneno kama enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Mmekuwa wajinga kiasi gani? Kwa hiyo tunajua kumbe barua ya Mtume Paulo kwa Wagalatia, hadhira ya kwanza au first audience ambayo ilikuwa imekusudiwa na mwandishi ni Wagalatia. Sisi ambao ni Wakristo wa leo tuliopokea imani ya Kikristo kutoka kwa mitume ni second audience au hadhira ya pili inayokuwa imekusudiwa. Swali la tatu ambalo mtu huweza kujiuliza baada ya kusoma ujumbe wa kibiblia ni kwamba ujumbe huu una maana gani kwangu au kwetu sisi tulio Wakristo wa leo? Naomba nitoe mfano wa ujumbe wa Mungu kutoka katika kitabu cha Yeremia ili tuweze kuangalia namna gani maswali haya matatu tunavyoweza kuyajibu. Nitasoma kutoka katika kitabu cha Yeremia sura 29 aya 11 ili tuone namna maswali hayo matatu tuliyoweza kuyaona tunaweza kuyajibuje kwa kuhusanisha na ujumbe tutakaosoma. Nasoma Yeremia sura 29 aya 11 na nukuu: maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia, nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Mwisho wa kunukuu. Baada ya kusoma ujumbe huu kutoka kwa nabii Yeremia sura 29 aya 11, tuangalie je, yale maswali matatu tuliyosema ni ya msingi kujiuliza yanayopendekezwa na njia ya Hermeneutics, je, yanatuweza kutusaidia kuweza kuelewa huu ujumbe kutoka kwa nabii Yeremia? Swali la kwanza tutakalojiuliza ni kwamba nabii Yeremia anamaanisha nini katika ujumbe huu? Baada ya kujiuliza swali hili, jibu la swali hili tunalipata kutoka kwa nabii Yeremia huyo huyo tunapoisoma hicho kitabu cha nabii Yeremia sura ya 29 aya ya kwanza, ambapo mwandishi anaeleza na nukuu: ifuatayo ni barua ambayo nabii Yeremia aliwapelekea kutoka Yerusalemu wazee na makuhani, manabii na watu ambao Nebukadneza alikuwa amewachukua kutoka Yerusalemu akawapeleka uhamishoni Babeli. Aha, tunajua kwamba ule ujumbe wa mwanzo tuliousoma ulikuwa ni ujumbe ambao majibu yake yanafafanuliwa katika sura 29 aya ya kwanza kutoka katika kitabu cha nabii Yeremia kwamba Nebukadneza aliwachukua wana wa Wayahudi mnamo mwaka 586 na kuwapeleka uhamishoni Babeli. Kwa hiyo nabii Yeremia aliwaandikia. Swali la pili ambayo tunaweza kujiuliza kulingana na yale maswali yetu matatu tuliyosema yanayopendekezwa katika njia ya Hermeneutics ni kwamba je, ujumbe huu ulikuwa na maana gani kwa wasikilizaji Au wasomaji wa mwanzo, yani ile first audience iliyokuwa imekusudiwa na mwandishi. Katika kujibu swali hili kwamba ujumbe huu ulikuwa na maana gani kwa wasikilizaji au hadhira ya mwanzo, tutalipata jibu la swali hili kutoka katika kitabu hicho hicho cha nabii Yeremia sura 29 aya 10. Nitasoma kutoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura 29 aya ya 10 na nukuu kadi mwandishi anavyoeleza. Mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi, baada ya miaka 70 huko Babeli, baada ya muda huo nitawajia na kutimiza ahadi yangu ya kuwarudisha mahali hapa. Mwisho wa kunukuu. Mahali hapa akiwa na maana gani? Mahali hapa akiwa na maana ya Yerusalemu. Kwamba kwa hiyo baada ya kuwa wale wana Wayahudi walipopokea barua ya Yeremia kuisoma, baada ya kuisoma haya 29 mstari wa 10, walielewa kwamba kumbe watakaa uhamishoni Babeli kwa muda wa miaka 70. Hivyo wajishughulishe na shughuli mbalimbali za ujenzi wa kiuchumi huko Babeli, waoe, waolewe mabinti zao, waolewe, vijana waoe, walime mashamba na kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Baada ya miaka 70 Mwenyezi Mungu atakumbuka na kutimiza ahadi yake ya kurudisha tena Yerusalemu kuweza kumtumikia. Hivyo basi, baada ya kuangalia maswali hayo mawili ya msingi, tuangalie swali la tatu. Swali la tatu tunaweza kujiuliza ni kwamba ujumbe huu una maana gani kwetu sisi Wakristo wa leo? Katika kujibu swali hili ndipo sasa mtu huweza kutafasiri kwa namna anavyoona yeye au namna alivyovuviwa au alivyouiwa yeye au namna kikundi fulani kinachojifunza neno la Mungu kinavyoweza kutafasiri. Kwa mfano, kwangu mimi naweza kusema ujumbe huu una maana ya kwamba tunapopita katika magumu au shida fulani, magumu au shida hiyo itapita. Mungu atatupa tena au atakupa tena nafasi ya kurudi katika furaha. Magumu hayo ni mbalimbali kama ambayo tunapitia katika maisha tunapokuwa hapa duniani. Inawezekana ni matatizo ya kiuchumi, kukosa kazi, kukosa watoto, kukosa wachumba, kuanguka kibiashara na mitikisiko mingine mingi ikiwemo ni magonjwa aina mbalimbali ambayo tunakabiliana nayo katika karne ya sasa, ikiwemo hata gonjwa zito la corona. Kinachopaswa kwetu sisi wa Kristo ni kuwa imara na kuendelea kuitegemea nguvu ya Roho Mtakatifu, na tukiamini kwamba Mwenyezi Mungu anatupitisha katika magumu hayo kwa muda tu. Baada ya muda huo tutarudi kuwa salama. Kama ni ugonjwa tutapona, kama ni biashara itasimama, kama ni kazi utapata, kama ni mchumba utapata, kama ilikuwa ni tatizo la kuzaa utazaa na utanyonyesha. Maana Mtume Paulo anatutia moyo katika barua yake kwa Wakorintho kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akatupa majaribu ambayo ni kinyume au ya nguvu zetu kuweza kustahimili. Hivyo tuzidi kumtegemea Mungu na kuwa mwanga wa kumtangaza Kristo kwa watu wote kwa maneno na matendo, kama ambavyo Mtume Paulo anatufundisha katika barua yake pia kwa Galatia ile sura ya 5 kuhusu matendo yanayoongozwa na Roho. Tuyashuhudie kwa watu wote na tuwe chachu ya watu kumtambua Kristo kwa maneno na matendo yetu. Asanteni sana. Mungu awabariki.